Wanajeshi wanafanya mazoezi. Kwa hiyo akawa nikakuta pale kuna baadhi ya wanajeshi wakawa wanafanya mazoezi pale, wanapiga chuma nini. Kwa baada ya hapo niliambiwa kaa hapo kwa ukali. Yule mwanajeshi alikalipa, kaa hapo. Da, nilikaa pale aliponiambia nikae. Baada ya hapo kuna wanajeshi walicheka, wakaniambia ndo huyo hapa, kwa hiyo vipi tuanze kumshughulikia? Da.
Yes, bwana, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Hapa sasa unapotuona kwamba leo tena tumekutana na Blue anaenda kutumalizia kisa na mambo mbalimbali ambayo alikumbana nayo, kisa cha binti anaitwa jina hatamtaja Skola, binti Skola ambaye alimpenda sana. Wewe ambaye subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakapokuwa hewani. Sasa tumeshafika leo kwamba siku yetu tuliishia inasemekana kambini. Watu wameshafika kambini sasa, na unapojua kambi la kijeshi kwamba mtuhumiwa akashafika kwa ajili ya kwenda kupata kibano cha hali ya juu, wakulungwa wamshughulikie, wamkamie. Sasa ataenda kutupa kwamba je, wakulungwa walimkamia hawa hawakumkamia? Bwana, tunaendelea sasa. Ehe, ulivyofika kambini, unajua kambini shughuli zake ni za kijeshi tu, ulichimba visiki au nini kilifuata?
Bwana, kwanza pale wakati tumetoka kwenye ile episode ambayo tuliishia siku ile, ni kwamba baada ya hapo yule jamaa nilishia kwamba ameniangalia. Yule jamaa aliniangalia. Kumbuka wakati huo nilikuwa bado niko na rafiki yangu yule yule ambao nilikuwa naye ambaye tulipanda naye pikipiki. Kwa hiyo tukawa pale tumeshaongezeka tupo wanne, manake sisi wawili, yule mwanajeshi pamoja na yule dada. Kwa hiyo yule jamaa aliniangalia, baada ya kuniangalia yule jamaa aliniambia twende. Akanikuda kwa nyuma hivi. Alivyonikuda ni kwamba tulienda nikapanda pikipiki. Nilipopanda pikipiki bwana, sasa nikamwambia sasa unanipeleka na rafiki yangu mbona unamwacha? Akasema we baki hapa hapa, we kwanza hii haikuhusu. Kwa yule jamaa wangu alizuiliwa, akawa amekaa na yule dada pale. Kwa hiyo mimi nikapanda pikipiki na yule mwanajeshi. Baada ya hapo nikapelekwa sasa kambini. Tulipofika pale kambini, jamaa aliniteremsha. Wakati huo ilikuwa ni majira kama ya saa 3, ilikuwa mida kama ya saa 3 usiku hivi. Umeona? Nilipelekwa kwenye kambi muda huo wa saa 3, niliwakuta alinipeleka kwenye chumba ambacho nilivyosikia hivyo blaza, da, nilitetemeka sana. Nikasema mama yangu, yani sijui hapa nakufa, sijui hapa ndo napakwa mafuta, Mungu maskini ya Mungu mimi. Nikawa nimekaa pale kiukweli, nikawa natetemeka. Hapo nguo, yani blaza, nguo mtangazaji, nguo zilikuwa zimeloa, yani jasho, jasho jembamba. Yani kulikuwa kuna baridi, lakini jasho lililonitoka si kwa pani, si wapi, jasho lilinitiririka. Kiukweli si usoni nilikuwa nimeloa kama nimemwagiwa maji vile. Baada ya hapo yule mwanajeshi nilikuta ameniweka pale, lakini baada ya hapo aliniambia, aliwaambia wale wanajeshi wenzake baada ya kuuliza swali kwamba sasa tuanze kumshughulikia au la, aliniambia hapana, subirini mpaka nije. Kwa baada ya hapo niliachwa mimi pale kambini. Nilipoachwa pale kambini, yule jamaa ni kwamba alikuwa ameondoka na pikipiki yake kama kawaida, na yule jamaa alikuwa anakimbiza pikipiki ni vibaya. Baada ya hapo alikimbiza pikipiki, nakumbuka siku hiyo alirudi na ile ile pikipiki, lakini alikuwa amekuja na mwanamke mzuri sana. Yaani kiukweli alikuwa ni mwanamke ambaye ni mzuri, mtangazaji.
Ukiachana na Skola hapo kwamba mjadala rudi na binti mwingine mzuri pia. Okay.
Umeona, alirudi na dada ambaye ni mzuri kiukweli. Yule dada kwa mwanaume ambaye nilijali, huwezi ukaacha
Kumtazama mara mbili.
kumtazama mara mbili mara tatu. Alikuwa ni mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye kwa mwanaume ambaye huna pesa kiukweli, da bwana, yani ni tabu sana.
Tapela.
Yani kiukweli huwezi hata ukamgusa hata kumsogelea tu. Alikuwa ni mweupe, ana yani ameumbika, yani unapozungumza watoto wa mjini tunasema piskali. Yani ile
Shepu yani kwa hapa Tanzania mashepu kama ya warembo kama Kajala, Zari Boss Lady, ukimzungumzia yani wengi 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 wengi.
yani kwa upande wa Kajala huwezi kumfananisha na yule dada. Yani alikuwa ni mzuri kiukweli, alikuwa amevaa gauni, hapana, huwezi kumlinganisha.
Kwa Wema Sepetu,
Yani yule dada alikuwa ni mzuri, yani sijaona hapana.
Hamisa Mobetto.
Yani huwezi ukaacha, yani yule dada alikuwa ni wa tofauti kiukweli, alikuwa ni kama malaika.
Okay.
Nilimtazama yule dada afu alikuwa alikuja akaambiwa akae jirani yangu. Kwa hiyo akawa amekaa jirani yangu, kwa hata yule dada akaanza tu kunitazama, ananitazama, yani akawa ananitazama mimi, da, nikawa nimekaa tu pale nimetulia. Baada ya hapo yule mwanajeshi wakati amemleta yule dada amekaa pale, kiukweli aliondoka tena na pikipiki. Aliondoka tena na pikipiki. Alivyoondoka na pikipiki, da, aliondoka bwana, akaenda, alirudi sasa na Skola. Alivyorudi na Skola, alikuja Skola.
Alipoletwa pale mimi nikaa namwangalia tu yule mwanajeshi. Hapo sasa nikawa sijui kwamba hapo ndo napewa show kwamba nianze kuwapiga wote show au la, kwa sababu imagine yule dada amekuja afu ni mzuri, amekuja na Skola.
Mm.
Umeona? Baada ya hapo alikuja Skola, alipokuja Skola aliwekwa wakawekwa mbele yangu.
Mm. Mm.
Maana yake yule dada akaambiwa wewe njoo kae hapa, akaenda akakaa pale na Skola akaja akaambiwa akae pale.
Mm.
Alipoambiwa akae pale, aliniuliza yule mwanajeshi swali. Akasema, dogo, nikuulize swali. Nikamwambia niulize blaza, mimi niko tayari kukujibu. Akasema, unaona hao wanawake wawili mbele yako? Nikamwambia ndio blaza, naona, ambao ni Skola na yule dada ambaye sikumjua jina.
Mm.
Umeona? Akaniambia, unafikiri kati ya Skola na huyu dada mwingine ni nani mzuri? Ukiwaangalia bwana, yule dada mwingine kiukweli alikuwa ni mzuri sana, alikuwa anavutia kiukweli. Alikuwa na tabasamu, macho mazuri, macho alikuwa kama ya kizungu vile.
Na macho ya Beyonce au Rihanna au Marekani.
Alikuwa ni kama ya Beyonce vile, yani macho fulani kama ya kizungu.
Mm, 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 mm.
Unajua mtu anavyokutazama macho fulani kama ya kizungu fulani hivi.
Yeah. Mm, mm, mm.
Baada ya hapo kiukweli
Ndio.
bwana, kizuri bwana lazima ukisifie. Yule mwanajeshi nilimjibu nikasema, huyo dada huyo hapo ndi mzuri.
Ukiachana na Skola hapo ambaye ndio pisi yako.
Nikamwambia huyo dada ni mzuri.
Mm.
Akamwambia basi jua kwamba huyo ni mwanamke ambaye mimi nampenda na huyu ni mwanamke wangu ambaye mimi nampenda na nitamuoa huyo.
Ukiachana na Skola.
Ukiachana na Skola.
Sasa kwa nini alikuja akaanza kuwapiga wakati amesema anampenda huyu binti mwingine?
Kiukweli bwana sikujua. Unajua mtu bwana mwenye pesa bwana, mtu mwenye pesa kiukweli ana design yake na yeye. Umeona? Ana design yake na yeye pia ya maisha kutumia pesa zake.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo nini kilifuatwa kwamba uliachiwa urudi huru ukapewa na Skola wako au ilikuwaje?
Yule mwanajeshi alichoniambia alisema hivyo, ondoka na demu wako muondoke hapa nisiwaone.
Okay, okay.
Kiukweli blaza, sikuondoka na Skola.
Mm.
Niliondoka mimi peke yangu, Skola alikuwa ananifuata nyuma.
Oh.
Niliondoka, nilitembea ya mguu, nilikimbia blaza ile kwenye ile kambi.
Mm.
Nilikimbia spidi sana, nilikimbia.
Spidi 120.
Umeona? Yaani nilikimbia, yani kiukweli, yani hata sikujua nilifikaje pale barabara la Mikumi. Ambao wamefika ile kambi ya Mikumi.
Mm.
Kiukweli sikujua hata nimefikaje pale barabarani. Nilikimbia spidi sana. Nafika tu pale barabara lami. Ghafla ilitokea pikipiki ilikuwa katika mwendo, nilimsimamisha yule blaza kwa hasira sana. Na yule blaza alisimama. Aliposimama aliniuliza, wewe unaenda wapi? Nikasema mwanangu, naomba tukimbie haraka sana. Tukimbie, naomba unipeleke, nitakuelekeza. Twende tutaongelea mbele. Alinipakia yule blaza, alinipakia kwenye pikipiki, aliondoka spidi sana. Tulifika mpaka maeneo ya hapa stand. Mimi nilikuwa nakaa maeneo fulani ya pale forest.
Mm.
Kwa hiyo jamaa alinipeleka mpaka pale. Baada ya hapo jamaa, huku tunatembea, nilianza jamaa kumpa story. Nikasema mwanangu, mimi nusu ni uawe leo. Na kama sijafa leo basi sije tena kufa.
Nusu kufariki.
Umeona, kumbuka hapo pale kambini ni kwamba hakunifanya chochote.
Mm.
Waliniachia kwamba Skola, na hapo Skola nimeshamwacha tayari manake. Skola nimemwacha huku nyuma. Umeona, mimi nimeondoka peke yangu. Tulifika kiukweli, yule jamaa alinipakia bure bwana. Baada ya kumpa story nzima, jamaa hata nauli ya hakudai.
Da.
Baada ya hapo nilifika ghetto.
Pole sana.
Nilipofika ghetto nilifungua. Nilikuwa sijala toka asubuhi na njaa ikuniuma tena. Ilikuwa mida kama hapo, ilikuwa ni mida sasa inaelekea mida ya saa 6 hivi. Mida ya saa 6 nimeshajifungia ndani, Skola ndo anagonga mlango kwangu chumbani. Gongo gongo.
Labda ukofia maybe Skola amerudi tena na mjadala au hilo halikukushtua lolote.
Hilo halikunishtua kwa sababu mwanajeshi kule kambini alituruhusu tu, akasema ondoka na demu wako mwende.
Amani tayari.
Na kiukweli sikufanya kitu chochote. Maana sikufanya kitu chochote kwenye ile kambi. Baada ya hapo kiukweli bwana, Skola alipokuja, nilimwangalia, nilimuona ni kama ni mtu fulani wa ajabu.
Shukrani.
Nilimwangalia nilijikuta tunalia afu nikamfukuza kama mbwa.
Pole sana kwa kilichokukuta.
Umeona? Asante sana bwana.
Labda sasa unawashauri nini watazamaji, kwamba unawashauri nini kuhusu mahusiano ya vijana na mabinti? Unawashauri nini kwamba wasio wanaingilia pisi ambazo zinamilikiwa na masponsa?
Kiukweli siwezi nikashauri kitu chochote hapo kwa sababu kwanza kabisa ukitarget wanawake wenyewe wamekuwa ni waongo. Kwa mfano kama Skola mimi aliniambia hana mtu, lakini kumbe nyuma alikuwa ana mtu.
Ana
Umeona, tena ni mwanajeshi, umeona. Kwa hiyo siwezi kuwashauri mpaka leo mimi naogopa kiukweli kutongoza wanawake. Wanawake kwangu naona ni kama sumu, na mpaka unaponiona nimeamua tu kuishi.
labda akitokea mchumba wa kike anataka mahusiano nayo, upo tayari?
Kiukweli naweza nikawa niko tayari kwa sababu, lakini kwa masharti.
Masharti hayo yataje fasta fasta ili watazamaji wachukue hapo.
Cha kwanza kabisa asije kwangu mpaka nitakapomuoa, nitakapojihakikishia mwenyewe kwamba naenda kwao, natoa posa, natoa na mahali.
Okay.
Umeona? Lakini kigezo cha pili, asiniombe hela yoyote kwa sababu wanawake wanaweza kageuza wanaume kama vitega uchumi.
Watatu.
Kwa hiyo cha tatu, yani tuwe tunakutana tu sehemu, sitaki aje kwangu.
Au wapi?
Yani sehemu yoyote, yani tuwe tunapiga story kama na hamu ya kupiga story na mimi. Nafikiri awe tunakutana sehemu tu, ila kwangu hata asije.
Hela utampa.
Na hela hawezi kupata kwa sababu wanawake wamekuwa ni matapeli kiukweli.
Bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hivyo ndo tunavyoachana na jamaa hapa kuhusu kisa chake kizuri kabisa. Tutaendelea na tutajua kiundani vitu vingine mbalimbali. Bwana, wewe ambaye umepata video hii, usisahau kucomment, kulike, kushare. Pia toa maoni yako kuhusu tukio hili. Asante, mpaka wakati mwingine.